Kivuli ya kugeuka geuka au kubadilika.
Okuva eri Mukama teri ebyo ebikyuka oba ebyekyusa.
Amen. Tutazungumza juu ya neno hiyo, kichwa neno tunasema Mungu wetu anatoa mema tu,
Mukama Katonda waffe agaba birungi byokka.
ila kitu kitu tutajikaza mie na weye
Buli kimu kye tugenda okufubako nze naawe,
tujitie nguvu kuelewa neno la Mungu.
twezzeemu nnyo amaanyi okutegeera ekigambo kya Mukama.
Amen. Tutafute kuelewa neno la Mungu, sababu mwili neno ndo mko uzima, mwili neno ndo mko ufungulivu, na mwili neno ndo mko kila kitu kyote kinye kinakamata maisha yetu.
Tunoonye okutegeera ekigambo kya Katonda, kubanga ekigambo kye kirimu obulamu, mwe muli okusumululwa, ate mu kigambo mwe muli buli kimu ekikwatiridde obulamu bwaffe.
Amen.
Amiina.
Njoo kusema nini? Ukisema neno juu ya Mungu au ukisema neno kuhusu Mungu,
Bw'oyogera ekigambo n'oyogera ekigambo ku lwa Katonda,
ukuwe umeelewa kinye uko nasema.
kitegeere okimanye nti buli kimu ky'oyogera
Usiseme kufatana na watu wengine.
oleme kukyogera nga ku lw'abalala, ogambe Katonda mulungi, ojulire omala gajulira ku lw'okuba abalala bali mu kujulira ekyo.
Usiseme juu watu wengine walisema Mungu iko mwema, iko mzuri, na wewe unasema tu juu Mungu ulisikia wengine wanasema. Ukisema hii neno kama Mungu ni mwema, uhakikishe kunasema maneno yenye unajua kweli Mungu ni mwema.
Bw'oyatula ekigambo nti Katonda mulungi, kakasa nti kiviira ddala ku ntobo y'omutima gwo.
Amen. Ukisema Mungu anajaa neema na rehema,
Bw'ogamba nti Mukama ajjudde ekisa n'okusaasira,
uhakikishe uamini kweli Mungu huyu anajaa neema na rehema.
okakase nti ekisa n'okusaasira ky'oyogerako okikakasa.
Usiseme kwa midomo tu, uiseme na unajua inatoka kwa moyo wako.
Oleme kukyatula na kamwa, okyotule nga kiva ku mutima gwo oba omwoyo gwo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Tuseme kitu kinye tunajua.
Twogere ebyo bye tumanyi,
Tusiseme sababu wengine walisema.
naye si kuba nti abalala babyogedde.
Tusiseme juu huyu ye alisema na mimi niseme. Hapana.
Twogere nti si lwakuba nti oli yayogedde, yogera ggwe ky'omanyi, kubanga mu Katonda waffe temulimu bifaananyi nga bibiri.
Sema kinye unajua. Juu ndani ya Mungu wetu hamuko picha mbili. Tabia ya Mungu wetu
Embeera za Katonda waffe
ni utimilifu.
kulimu okutuukiriza,
Anafanya kitu kinye yeye anafanya kwa ukamilifu, hapana kwa kugeuka.
okutuukiriza n'akonfaminga n'afaminga.
Akisema atafanya, anafanya. Gisi Mungu alituahidia kama hii ni mwaka wa neema, kweli kweli ni mwaka wa neema, sababu Mungu wetu atatimiza ile neema na utaiona.
Nga Katonda bwe yatugamba mwaka gwa kisa, ddala mubaddemu ekisa, kubanga Katonda waffe agenda tuukiriza ebyo ate tubirabe.
Lakini kusudi uone, uelewe kwanza kama kweli kweli ni mwaka Mungu ametupa hii mwaka ni ya neema, pale njoo utaiona.
Naye okubiraba olina okutegeera nti ddala Mukama atuwadde omwaka gw'ekisa, awo ojja okukiraba.
Amen.
Amiina.
Neno la Mungu linasema tusidanganyike, kila zawadi njema na kila zawadi timilifu inatoka kwa Mungu
Ekigambo kya Mukama kigamba tuleme okulimbibwalimbibwa, buli kirabo ekirungi kiva eri Katonda.
wa mbinguni. Yeye ndani yake hakuna kubadilika, hakuna kugeuka.
Agamba mu birabo tebikyukakyuka,
Ndio tunatoka kusikia ndani ya Yakobo 1 ile. Donc tabia yake Mungu habadiliki.
ebintu bya Katonda tebitaaninga, tebikyukakyuka, akikola nga kiri perfect, nga kirungi.
Anaachilia yeye tu kila kitu yote anakifanya kwa wema na kwa kutimiza ahadi yake. Amen. Kama kuna neno la Mungu sasa juu yako, ujue kama ile neno itatimilika tu.
Oba waliwo ebigambo bye baayogera ku ggwe, manya nti bijja tuukirira.
Tunataka kusikia hapa maushuhuda ya ndugu zetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya Yobu 2:10, Yobu anaambia bibi yake alipopata mashida, Yobu akakutana na mizigo yenyewe hakujua kama inatokea wapi.
Mu Job 2:12 we yafuna ebizibu, mu Yobu n'asisinkana okusoomozebwa.
Hii mzigo ilikuwa shida kwa Yobu.
Obuzibu buno bwamufuukira obuzibu, omugugu guno, naye ne kimutuukako.
Anaona hajue kwenye inatokea, lakini inamfikia. Bibi yake alipoona masumbuko yenye bwana yake konaye, maumivu makali, anaona shida, akamwambia basi bwanangu, ulio uteseke hivi,
Mukyala we n'alaba omwami we ng'ayita mu kubonaabona, n'amugamba, naye omwami wange, okusinga okubonaabona bw'oti,
kufuru Mungu,
Katonda oyo omuvvoole owummule bulungi.
ukufe upumzike.
Unaweza waza bibi ya Ayubu alifanyaka makosa.
Oyinza olowooza Yobu yakola ensobi.
Unaweza kusema huyu kwa nini anaweza fanya hivi?
Oyinza olowooza lwaki ono omuntu yakoze bw'ati?
Mimi nakwambia kwa nafasi ya mgonjwa
Naye singa wali awali omulwadde,
mwenyewe anaumia, na kama uko naumia pamoja naye unakosa omba mbaya na haujui.
ate nga naawe oba olumwa awamu naye, weesanga oyogedde bubi nga totegedde.
Hata mie siku moja mtoto yangu ametuacha, nilipoona uchungu ya mtoto na sufrasi yenyewe mtoto anapitia, na mimi nilifanyaka kitu kinye bibi Ayubu alifanya.
Nange olunaku lumu omwana waffe bwe yatuuka okuba nti atuva ku maaso, nakola ekintu omukyala wa Yobu kye yakola.
Na mimi nikaambiaka Mungu, mimi nasema Mungu, waganga wa dunia wanasema huyu mtoto atateseka sana.
Ne ŋŋamba Katonda, abasawo b'ensi bagamba ono omwana agenda bonaabona nnyo okusinga okubonaabona taata.
Pahali ya mtoto ateseke, basi baba mpumzishe.
Mukama Katonda mutwale omuggyewo.
Sasa mtoto akisha kufa, njo Mungu ananiambia nini?
Omwana we yamala okufa, Katonda n'aŋŋamba, yegwe wagamba muwummuze, ddala nze nalemererwa okumuwonya?
Wewe njoo ulisema nimpumzishe. Eske mimi nilikuwa nilishindwa kumponya? Maombi ya kuona mtu mwenye anateseka, utaomba na haujui kama unasema nini, juu ya kutokufa nini?
Okusaba kw'omuntu abadde abonaabona, oba tomanyi biki by'oba osaba olw'okuba nti olina ennyiike mu mutima gwo.
Kuelewa Mungu. Amen. Nikaambia Mungu basi pumzisha mtoto.
Ne ŋŋamba Katonda, naye omwana mukomyewo.
Na Mungu akampumzisha mtoto.
Katonda ne mugamba omwana muwummuze.
Sasa ni kuna fadhaika, wewe njoo ulisema nipumzishe mtoto.
Katonda bwe yamuwummuza ate ne neemulugunya lwaki omwana afudde ng'ate nali nsaba mu bulwadde bwe Katonda amuwummuze.
Sasa kama mimi napumzisha mtoto, sasa shida yangu mimi iko wapi? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuelewa. Bibi Ayubu anasema hapana bwanangu.
Okutegeera Katonda. Mukyala wa Yobu yagamba, naye mwami wange Katonda oyo lwaki tomuvvoola buvvoozi?
Kufuru tu jikufie. Ulia kuteseka hivi. Me Ayubu akasema hapana.
Yobu n'agamba nedda.
Kwa Mungu hatutapata vizuri tu. Ile verse yake ya 10, ya 10 ile verse ku chapitre 2. Ile sura yake 2 mstari yake ya 10.
Essuula ey'okubiri n'agamba mukyala we nedda, eri Katonda sigamba nti kitukakatako okufuna ebirungi byokka.
Yobu akamwambia bibi yake hapana, kwa Mungu hatutapataka tu vizuri, tutapata vibaya. Lakini ndani ya parkuru ya Yobu, Yobu kunaomba Mungu amusaidie hiki kipindi kimupitie.
Naye Yobu mu kusaba Katonda ekipindi kino kimuyiteko.
Ndani ya ile mwendo yake mrefu, Yobu anakuya kuelewa kama naye pia amekosea, naye amesema vibaya, kusema kama kwa Mungu kunatoka mabaya.
Mu kusaba ennyo Yobu n'ajja okutegeera nti naye asobezza okugamba nti eri Katonda bwavaayo bibi.
Neno la Mungu nasema kisima kimoja hakiwezi kutosa maji machungu na matamu.
Bayibuli egamba ensoosi emu y'amazzi tesobola kufulumya amazzi agawooma n'amazzi ag'omunnyo oba agakaawa.
Kinapaswa kutosa tu maji matamu. Sasa kisima hakiwezi kutosa. Mungu hawezi fanya kibaya afanye na kizuri.
Katonda takola birungi na bibi.
Amen. Sinzo kunyenda nawaambia kama Mungu wetu anajaa wingi wa rehema na neema.
Katonda waffe ajjudde okusaasira.
Sasa kama Mungu ni wa rehema, tena taua watu?
Bw'aba ajjudde okusaasira, lwaki atta abantu?
Haiwezekani. Ndio maana Yobu ndani ya sura yake ya 24, ya 42, Yobu akaelewa kama naye alisema vibaya.
Tekisoboka. Ky'ova olaba Yobu mu ssuula ya 22 n'akitegeera nti yayogeramu bubi.
Tusomee Yobu 43 mpaka 6.
Tusomereko Yobu.
Ni nani anayeficha mashauri pasipo maarifa?
Ani oyo
Ni nani anayeficha mashauri pasipo maarifa?
akuuma amagezi
Twende baba.
Kwa hivi nimesema maneno ambayo siyafahamu,
Nilisema maneno ambayo siyafahamu.
Olwo nayogera ebigambo bye sitategeera.
Naye alisemaka binye hajui, kuambia bibi yake kwa Mungu hatuwezi pata vibaya na vizuri.
Nali musirusiru okwogera ebigambo bye simanyi.
Naye alivisemaka nani na hajui.
Yayogera ebigambo by'atamanyi,
Tuendelee papa.
mambo ya ajabu kunishinda mimi ambayo siyajui.
ebigambo ebinene okusinga
Aha. Mambo ya ajabu inye ilikuwa inye alimpitia Yesu, inye Yobu alipata, ilikuwa magumu, inye ilikuwa hawezi kuielewa, ilikuwa imempitia.
ebyamusukkako mukyala wa Yobu okutegeera. Yali tayinza bitegeera.
Alo, tuendelee baba.
Sikia, ninakusihi,
Sikia ninakusihi,
Wulira nkugamba,
nami nitasema.
na mie nitasema.
olwo nange naayogera.
Nitakuuliza, nawe uniambie.
Naakubuuza naawe onziremu.
Nilisikia habari zako
Nawulira ebikwatako
Nilisikia habari zako.
kwa kusikia tu kwa masikio,
mu kuwulira obuwulizi
Kwa kusikia tu kwa masikio gisi na si tu kunasikia leo. Unasikia kwa masikio me hauelewe.
nga bw'owulira nga bagamba, naye nga totegeera reality yaabyo,
Hauelewe vinye vinakupata. Na mimi sielewe vinye vinanipata. Sielewe vinye vinatokea.
ng'ebintuukako sibitegeera, nga mbiwulira biwulizi nti munnange bikolebwa.
Ninasikiaka tu kumasikio ya watu, kumidomo ya watu. Na mimi nasema saa bengine.
Olwo naawe n'oyogera ng'abalala.
Tuendelee baba.
lakini sasa
Naye mu kaseera kano
Lakini sasa
jicho langu
amaaso gange
jicho langu
limekuona.
gakulabyeko.
limekuona. Sasa nimeona Mungu.
Kati Katonda
Sasa hapa Yobu
Haleluya!
mmulabye. Kati wano Yobu ng'ategedde Katonda, n'agamba, ee, bulijjo bwe kiti bwe kibeera.
anaelewa sasa Mungu. Anasema ambo, kumbe njoo hivi. Tuendelee.
Tugende mu maaso.
Kwa hivi
Kwa hivi
Olw'ensonga eno mpulira nga nswadde ne
ninachukia nafsi yangu na
rudia nyuma pale mwasikie mzuri.
neekyawa.
nilisikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, lakini sasa jicho langu limekuona.
Nawulira ebikwatako mu kuba nti baŋŋamba, naye essaawa zino amaaso gange gakulabye.
Kwa hivi ninachukia nafsi yangu
Olunyiriri olwokutaano. N'olw'ensonga eyo mpulira nga nswadde ne neekyawa,
Kwa hivi ninachukia nafsi yangu. Tuendelee tena.
na ninatubu katika mavumbi na majivu.
ate neenenya mu
Ninatubu katika mavumbi na
nfuufu.
Na majivu.
majivu. Kwenye alikuwa kunajipalula na vile vikai, iko najikuna maumivu mengi sana.
Awo bwe yali ng'ali mu kubwa nti obulumi nga bungi, n'ategeera ekintu Katonda kye yamugamba mu nfuufu n'evvu.
Njoo anakuelewa kitu kinye Mungu alimupitisha ndani yake. Anasema kumbe Mungu wetu anafanyaka vitu vizuri tu.
N'agamba, ye Katonda bulijjo akola ebintu ebirungi, bulijjo Katonda takola
Mungu wetu hafanyake vitu vibaya. Ndani ya Mungu mnatoka kitu kinye kiko kizuri. Kitu yote kitu tunapitia mu maisha yetu, shida zetu, mateso yetu, madharau yetu, kukataliwa, kuchukiliwa, kupiganishiwa, Mungu anaruhusu vifike kwa ajili ya bonere yetu, kwa ajili ya wema yetu.
kyonna ekiyitawo mu bulamu bwo, okubonaabona n'ebirala, okukyayibwa, okulwanisibwa, Mukama asalawo bituukewo olw'obulungi bwaffe.
Mungu ninatubu.
Katonda neenenya.
Na akisha tubu, ukiendelea kule mbele, Mungu sasa nagusa waadui yake, baende wafanye nini?
Bwe yeenenya, bw'osoma maaso awo, Katonda n'akwata ku balabe be.
Babariki Yobu. Amen. Njoo kusema shida yenyewe kunapitia haiko Mungu, lakini Mungu aliruhusu tu kuvipitie sababu muovu ametaka ile.
Kitegeeza obuzibu bw'oyitamu si Katonda, naye Mukama yasalawo biyitemu olw'ensonga omulabe ayagala ekyo.
Na sababu muovu anaitaka, sasa unaipitia ujue kama hiki kitu hakitanimaliza.
Bw'obiyitamu omanye nti kino tekigenda kummalawo, Mukama anampanguza, Mukama akola birungi.
Ninajua kama hiki kitu kitafanya, Mungu atanitendea mema, sababu Mungu wetu anafanyaka tu vitu vizuri. Hii ni mwaka wa neema, hata mimi nakutana na hiki kitu, neema ya Mungu iko juu yangu.
Omwaka gw'ekisa, newankubadde nsisinkana ekintu kino,
Hii ni mwaka wa neema, hata hii umaskini nakuya, neema ya Mungu iko juu yangu.
newankubadde obwavu, okwagala kwa Mukama weekuli,
Hata vyote unaamini kama neema ya Mungu itafanya kitu kwa maisha yako.
okwagala kwa Katonda kunaabaako ne kyekukola.
Amen.
Amiina.
Ningekuwa mimi ningeshangilia sana.
Kyandibadde kirungi tukube engalo.
Neno la Mungu inasema nini ndani ya kitabu ya Yakobo?
Ekigambo kya Mukama kigamba ki mu James?
Ndani ya kitabu ya Yakobo
Mu kitabo kya James, ekitabo kya Katonda kitulaga nti
neno la Mungu linatuonyesha kama hii yenyewe tunaitaka majaribu
bino bye tuyita okugezesebwa oba ebikemo, ebikemo tebiva eri Katonda.
haitokaki kwa Mungu. Majaribu vinyo kunapitia leo na mimi vinye niko napitia haiko mpango, haiko mapenzi ya Mungu.
By'oyitamu leero nange bye mpitamu, ebikemo si Katonda yabireeta, naye okwegomba kwaffe, okwegomba kwo kwe kukuleetera okubeera tempted, okuyita mu temptations, ne kiba kya njawulo.
Ni tamaa yangu mie peke, ni tamaa yako njoo iko nacho napitia zile shida. Inakuwa tofauti na Yobu. Yobu yeye muovu alienda omba Mungu abipitie, lakini weye ndani ya siku ya neema shida yako yenyewe unaona kama ni majaribu.
Yobu, Mukama yagenda n'asaba Katonda amuyise mu kugezesebwa, naye ggwe okubeera mu kisa, obuzibu obw'amaanyi obuliwo,
Yo, nani Yakobo anasema ni tamaa yako, na ile tamaa inaenda zala, inaenda kubakia, inafanya inageuka kuwa zambi, na sasa itageuka kuwa zambi, mwisho inageuka mauti yenye itakuua.
okwegombaako kukuleetera okuyita mu temptations, ne kireetera omuntu okuba nti okukola ekibi, ne kikuviiramu okufa.
Sasa itakuua juu ya nini? Juu haukuelewa.
Kikutta kubanga tewategeera.
Amen, eh? Amen.
Amiina.
Sasa hauelewe kinye unapitia na kinye kinakufikia kupitia tamaa yako mwenyewe itafika kukumaliza.
Buli w'otategeera ebyo by'oyitamu n'ebikufeesinga, okuyitibwa mu kwegombaako kukutuusa awabi.
Lakini ukaelewa kama Mungu wetu anatoaka vitu vizuri na anatupenda gisi tuko, utakutana ile jaribu haitakuwa tena jaribu.
Naye w'otegeera nti Katonda akola ebintu ebirungi ate atwagala nga bwe tuli, kikuleetera ekikemo ne butakutuukako.
Amen.
Amiina.
Mungu hajaribu mtu.
Mukama ayisa mu kugezesebwa omuntu,
Jaribu haitoki kwa Mungu. Jaribu inatokana na tamaa yako mwenyewe.
ebikemo biva ku ggwe, gwe yeereetera okukemebwa, weekemekkereza.
Ndani ile Yakobo 13 na 14, ukarudia pale kwa 12,
Woddayo ku 12,
Mungu kuna neno la Mungu linasema nini?
ekigambo kitugamba kirungi eri oyo omuntu asukka n'awangula ebikemo, ajja kufuna obuwanguzi.
Heri mtu mwenye anastahimili majaribu. Akisha shinda atapata taji. Tunaona unaweza kokota majaribu wewe peke juu ya tamaa zako.
Oyinza okwesikira okukemekkerezebwa gwe mwennyini olw'okwegomba, naye mu kwegomba n'owangula ekikemo ekyo.
Lakini tena mwile tamaa yako unajikaza ushinde ile jaribu yenyewe peke ulileta. Ukisha ishinda, Mungu anakupa taji ya washindi.
Bw'owangula ekikemo ekyo, Mukama ng'akuwa engule ey'okuwangula ebikemo.
Amen. Kwa nini ile Mungu?
Olw'ensonga lwaki?
Juu Mungu wetu ni mwema.
Kubanga Katonda waffe mulungi, kubanga Katonda waffe akola birungi byokka.
Juu Mungu wetu anafanyika vitu vya mzuri tu. Amen.
Sasa Mungu anafanya vitu vizuri.
Buli lwakola ebirungi, gwe mwennyini ne weenoonyeza ebizibu, we weenoonyeza emitawaana, emitawaana Mukama n'akuyamba mu mitawaana ogiveemu, kubanga yakola birungi.
We peke mshida unajikokotea shida. Kizile shida wewe peke unasema ni jaribu. Ile jaribu tena Mungu anakusaidia tu uitoke ndani yake. Juu yeye anafanya vitu vizuri. Hafanyaki kitu kibaya.
No yasalawo oyite mu mitawaana kibeere kikemo kikuyigirize ofune amagezi oleme kuddamu kukola nsobi ezo.
Aliruhusu uipitie juu ikuwe fundisho kuweye, ikutoshe ndani ya ujinga. Siku ingine usirudie yake ile upumbavu. Amen.
Amiina.
Unaona mimi nilikuwa mtu wa kupigana pigana sana.
Olaba nze nali nga mulwanyi
Ngume hii kabisa.
we mu buto bwange nali muvubuka wa ndondi.
Nilikuwa natwanga ngume. Kubipase hii vitu kukanyangana kabisa kinyama hii.
Bino eby'okwekuba ensambaggere nali mukubi w'ensambaggere, naye we nalwananga nga omuntu muyisaamu eggaali, wengenda ne ntuula
Nilikuwa nakanyangaka watu grave. Lakini saa mimi napigana, mimi naumiza mtu. Saa mimi nenda ikala, mimi na regrette kwa nini niliumiza ule mtu.
ne nejjusa ne ŋŋamba ono lwaki yagudde mu mbi zange,
Kisha mimi nasema lakini saa alifanya hivi si ningeacha tu.
ne ŋŋamba naye we yandikoze ati nandimulese, ne kati laba mukutte embadiya.
Pahali ya kumuumiza, angalia mimi nakuwa ndani ya shida. Unaona mimi nafurahi kwanza kumuumiza.
Ne nsooka nsanyukira omukuba, naye ak'obuntu we kajja
Lakini sasa dhamiri ya kimutu naingia, mimi nasema sasa nimefanya nini?
ne ŋŋamba lwaki Katonda yantuusizza wano ono omuntu omusuula mu bikonde byange, naye ne bituuka mu bazadde bange.
Mbona nimeumiza mtu? Hii probleme tena enda fika wapi? Kwa baba yangu. Tena hii probleme tena itaniletea shida mjamaa.
Bwe binaatuuka we bali bazadde bange obuzibu bukomewo.
Mimi nafadhaika. Mais malgré nilifadhaika, ile haitaacha tena kesho nifanye nini?
Naye wadde neemulugunya nga ndi mu mitawaana,
Nifanye tena kingine kia grave kushinda kile.
tekiŋŋaana ate olunaku olulala okuddamu okubikola,
Juu ya nini? Sababu nilikuwa sijaelewa vinye ni kwamu.
olw'ensonga nali sinnaba kutegeera kye ndimu.
Na mingi vinakufikia haiko weye.
Ate bingi ebikutuukako.
Niko mjamaa baguerrier, watu ya vita, watu wenye habatafutaki amani, bana krea kama vita tu juu bapate autorité.
Ndi mu famire ey'abalwanyi, bamulwana, abalwanalwana, abalwanyi b'entalo.
Sasa ile damu iko ndani yangu.
Kati ogwo omusaayi nga gundimu,
Sielewe kinye kinachaka mimi nafanya vile.
nga simanyi kwe biva,
Nikafanya kitu kibaya.
naye we nkola ensobi oluvannyuma lw'okikola nga nejjusa ate olw'emitawaana, emitawaana egiba gizze.
Nyuma kukifanya njoo mimi nasikia uchungu ya kwa nini nilikifanya. Sasa kwa nini siwezi kuwa nasikia uchungu mbele bado sijafanya?
Lwaki mba sibirowoozaako nga sinnafuna mitawaana?
Nikasema Mungu nisaidie.
Ne ŋŋamba ne Katonda nnyamba,
Nilikuwa nasikia hii uchungu yenyewe nipataka kumwisho, nisikie mbele na siyafanya.
ne ŋŋamba Katonda nnyamba ondowoozengako ku mitawaana gye nnaafuna nga sinnaba kukola nsobi.
Lakini sababu Mungu yeye ni wa rehema, pamoja na kwenda niko namuelewa, nikaanza elewa kwanza nisikie uchungu kabla sijafanya.
Bwe nagenda mu maaso okutegeera Katonda, ne njija okukitegeera nti nfune ndowooze ku buzibu, emitawaana giyinza okugwamu,
Mimi nakumbuka shida ya yenyewe nilifanyaka, tena njoo hii inakuya. Mimi naamua kufanya nini? Kuachilia. Lakini kukiachilia ni mpaka nimjue Mungu.
naye okutuuka okukivaamu paka nga nsoose kutegeera Katonda, okutuuka nga maze okumutegeera Katonda.
Mpaka nielewe hii neno ya kuweza kufanya nini? Kutambua kama nimefanya kitu kibaya. Amen.
Amiina.
Ile ndio dhamiri ya kimutu.
Ekyo kye bayita consciousness ey'obuntu.
Kama hauna hii dhamiri ya kimutu, hauwezi kuelewa venye uko nafanya na venye viko.
Bw'oba nga tolinaamu kabuntu, oba tosobola kutegeera kwawula nga tonnabaggwa mu mbi.
Amen. Jaribu inatoka ndani ya moyo wa mwanadamu.
Ebikemo biviira ddala munda mu muntu, mu mutima gwo, n'otandika okwekemekkereza olw'okuba nti weegombereza, ate okwegombagomba okwo ne kuzaalamu ebirala,
Ni ndani ya roho yangu, ndani ya roho yako ndio Mungu unatoka jaribu. Juu ulitamani, na ile tamaa inaenda inafanya kitu. Na kama haurudie mbio, itazala mauti, itakuua.
ne kuzaala ne kutuusa okutta.
Kurudia ni kumrudilia Mungu.
Okudda eri Katonda, okudda eri Katonda kye kisobola okuyamba oleme kuba nti tonnaba kugwa mu mitawaana oba okufa.
Kurudia ni kumtazamia Mungu, kugeukia Mungu kusudi isigeuke kukuua. Amen, eh? Amen. Sasa unasema kuna Yesu ndani yako, na mimi nasema niko na Yesu ndani yangu.
Ogamba nti olina Yesu mu ggwe, nange ŋŋamba nti mmulina.
Kama kweli niko na Yesu ndani yangu, sasa mimi nafanya kitu kibaya, mwana anaumia ni nani?
Bw'oba ng'omulina nga nange mmulina, we nkola ensobi, ani alumwa nze nga nkoze ensobi?
Mtu mmoja anipe jibu mbio.
Tuwe ani?
Mwana umia ni nani? Ni Yesu mwenye ko ndani yangu njoo anaumia.
Oyo Yesu ali mu ggwe aba alumwa buli lw'alaba nga ntuuse okwejjusa lwaki nakoze kino.
Sasa mimi narudia nyuma, mimi nasema kwa nini nilifanya hiki? Ile ni roho ya Mungu mwenye alikuwa anaikala ndani yangu, mwenye nilikuwa na etufe.
Abeera omwoyo wa Mukama
Pali ya kumsikiliza, mimi nafanya kitu kibaya, kisha nyuma sasa mimi nakumbuka kama nimefanya mbaya.
gwe waiginowalinze n'osalawo nga ggwe. Bw'omala okusalawo okubi n'ogwa mu mitawaana ng'otandika okwejjusa, akugamba lwaki okoze kino, lwaki okoze kino.
Ile roho ya Mungu ile yenye kunaambia umefanya mbaya, angalia umefanya tena hiki.
Omwoyo wa Mukama akuleetera okwejjusa ekintu ekyo.
Ilikuwa naumia, sasa mimi nafanya kile kitu. Sasa mara ngapi tunaumia hii, tunaumiza Yesu ndani ya roho zetu.
Emirundi emeka gy'ogwa mu mitawaana ne weerumya?
Tunajiita tumeokoka, tumeamini, lakini mara mingi tunaumiza Yesu mwenyewe anakaa ndani yetu.
Emirundi n'olumya Oyo Yesu akulimu.
Tujikaze bandugu, tuache kuumiza Yesu kufatana na tamaa zetu au na mambo yenye tukunaona hapa chini ya jua.
Tufube nnyo obutawangulwa n'ebyo ebitulimu eby'okwegomba, okola ensobi.
Amen. Amen. Tujikaze tusikuwe tunachafua mioyo yetu.
Tufube nnyo tuleme okuddugaza emyoyo gyaffe.
Sasa tunachafua mioyo yetu, Roho wa Mungu mwenye ndani yetu anapata uchungu na anapata kupata fadhaika sana.
Omwoyo wa Mukama tulimu munda, kubanga tuba tumwegobako okuba nti nga ffe tutwala okusalawo kwaffe.
Ndio maana neno la Mungu nasema tusihuzunishe Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu.
Tuleme okunakuwaza omwoyo wa Mukama oyo ali mu ffe nga tetuwuliriza.
Amen. Njoo kusema nini?
Kitegeeza nti
Ukikubaliana na tamaa zako
bw'okkiriziganya n'okwegomba kwo,
utaleta zambi ile yenye ndani yako inakomala.
ogenda kuleeta okwonoona kugende nga kukula, ate okwonoona bwe kukula, ekigambo kya Mukama kitugamba gukyaleeta okufa, kubanga y'ensibuko gw'omusaala gw'okwonoona.
Na saa ile zambi inakomala, neno la Mungu linasema itazaa mauti. Yakobo 1:15 inashuhudia maneno hii. Amen. Ni tamaa tu njo inaletaka mambo yote.
Okwegomba kwe kuleeta ne kuzaala ebibi ebirala ebiddako awo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukirudia ndani ya Mwanzo 6:3-6,
Bwe tudda mu Genesis 6:6,
bibi ya Adamu,
Genesis 6, mukazi wa Adamu, Bayibuli egamba etya awo?
neno la Mungu kunasema hivi pale kwa 6 nasema
Genesis 6:3, Genesis 3:6, 3:6.
akaona nini? Na wakati mwanamke alipoona ya kama muti ulikuwa mzuri na kwa chakula, na kama ulipendeza sana,
Olwo omukyala we yalaba nti omuti gwali mulungi okulya emmere, ate gwali gusanyusa mu kugulaba. Genesis 3:6, ate gwali gwegombesa.
na ulikuwa mti wa kutamaniwa. Akaona mti wa kupendeza, na ule mti Biblia inasema alikuwa mti wa kutamanika.
We yalaba omuti nga gumusanyusizza nga mulungi, Bayibuli egamba gwali gwegombesa mu kikula kyagwo.
Eske alikuwa haonake ile mti?
Ogamba yalinga tagulaba,
Alikuwa anaionaka pale kila siku.
yalinga agulaba buli lunaku,
Lakini nyoka kisha muelezea maneno maneno, roho yake inaanza angalia mti, akatambua kama muti imetamanika na ni muti ya mzuri na iko na matunda ya mzuri.
naye ebigambo nga bimaze okumuyingiramu, omutima gwe nga gusoose okulaba, n'alaba nti omuti gwegombesa, ate omuti mulungi ddala, gulina ebibala ebirungi.
Mwisho alifanya nini? Akakata matunda akakula,
Olwo n'anoga omujambula guno
akasahau kama imekataziwa.
n'alyoka alya emboona, nga yeerabidde nti kyali tekikkirizibwa okulya jjambula.
Tamaa ya macho. Macho
Amaaso ge gano ge gamuleetera okusikirizibwa n'ekibala ne gayingiza okwonoona.
ndio nakokota kila kitu. Macho inatuletea na tukishaona inasukuma kumoyo, na moyo inaanza kuwaza, na akili inaanza kutumika, na zambi inafanya nini?
Omutima gwe buli w'alaba ne kitwala ku sensezi z'obwongo, obwongo ne butwala ku mutima n'asalawo, olwo n'akola okwonoona.
Inaingia. Bwana Yesu asifiwe. Tunakokesha Yesu Kristo ndani mwetu. Tunakosesha Yesu Kristo ndani mwetu juu ya kutokuelewa maandiko matakatifu.
Tunakuwaza Yesu Kristo mu ffe olw'obutategeera mwoyo wa Mukama ky'atugamba.
Na kama hauelewa maandiko, hauwezi kutambua tabia takatifu ya Mungu.
Ate bw'oba tonnabategeera ebyawandiikibwa, toyinza kuba nti otegeera,
Hauwezi tena kuelewa kama Mungu hii anajaa neema na rehema nyingi.
toyinza kusobola kutegeera ekyo Mukama ajjudde ekisa n'okusaasira.
Hawezi kuona tena gisi Mungu anafanyaka vitu binye yeye anaelewa na binye najua.
Toyinza kulaba nate nga Katonda bw'ayagala olabe ebyo Mukama by'ayagala olabe.
Hawezi elewa tena kama binye mimi napitia leo, mimi nabipitia juu, Mungu kunanitengeneza, Mungu kunaniongoza kwa kitu kizuri.
Toyinza kutuuka kutegeera nti Mukama by'oyitamu akukulembera okuteekateeka, naye olaba ng'ayita mu kusoomozebwa, ayita mu kubonaabona, kumbe Mukama akuteekateeka.
Lakini utaona kama Mungu anakutesa. Utaanza jiuliza kwa nini mie tu? Amen.
Amiina.
Mnakuko neno mubaya yenye tunazoea kusema
Waliwo ekintu ekikibi ennyo kye tutera okwogera, kye twogera mu butamanya.
juu ya kutokuelewa. Unakuta mtu anapata kashida tu.
Olaba omuntu ng'afunye ekizibu kitono
Utaenda piga hata magoti.
n'agamba, Katonda, lwaki nze?
Mungu, kwa nini mie tu? Kwa nini mie njoo naitikaka hivi?
Lwaki mu bantu abalala?
Kwa nini? Kwa nini?
Lwaki osalawo nze?
Mungu anashangalaka kuona soko nasema hivi.
Katonda yeebuuza nnyo nga tumubuuza ekibuuzo ekyo, lwaki nze?
Twende kwanza pole pole. Merci Jésus.
Sooke tugendemu katono.
Sasa unasema kwa nini? Mungu akakuuliza nasema, ulitaka nani njoo apate hivi njoo usikie mzuri?
Lw'ogamba lwaki nze, wakubuuza ani gw'obadde oyagala akiyitemu, oba ogenda mugamba ani?
Wewe utamwambia Mungu nini? Use baba yangu njoo mwenye alinizalaka njoo angepata.
Omugambe kitange yandibiyiseemu, omugamba otya awo?
Ungeambia Mungu nini? Ile yenye nafika kwa maisha yako uipokee.
Ekyo ekituuseewo ku bulamu bwo kyanirize, kkiriza nti Katonda takola kintu kibi, talina nteekateeka mbi.
Amini Mungu wangu hafanyaki vitu vibaya. Mungu wangu anafanyaka vizuri. Na ndani ya Mungu muko zawadi nzuri inye itanifikia kufanya vitu vizuri, itanipatia kitu kizuri kinye Mungu alipenda nikifikie.
Ate mu kukkiriza bw'otyo Okitegeere nti waliwo ebirabo ebirungi ebigenda okutuusa awantu awalungi. Ekyo Mukama ky'abadde ayagala tukiyitemu.
Lakini sio kunasema kwa nini tu mie.
Naye buli w'obuuza ekibuuzo, lwaki nze? Mukama lwaki nze?
Ile kwa nini yako inasukuma baraka yako mbali.
Buli kaseera lwaki nze? Kiba kisindika emikisa gyo wala nnyo.
Ndio maana pale kwa Yakobo iko nasema nini?
Kyova olaba ku James agamba oyo Katonda, James 1:12, buli w'owangula ebikemo, buli w'owangula ebisoomooza, oba otegedde nti wano Katonda agenda kutuwa omukisa, agenda kumpa omukisa, enkofiira oba engule ey'obuwanguzi.
Heri ule anayestahili majaribu. Yakobo 1:12. Sa unashinda ile majaribu, sa unashinda kile kitu kigumu kinye kinakufikia maisha yako, unajua kwamba hapa Mungu atanibariki, Mungu atanitendea kitu, atanipatia zawadi, kofia ya ushindi. Utapata baraka ya Mungu sababu ulishinda. Amen, eh? Tujikaze tu washindi, tusiwe watu wa kushindwa.
Tufube nnyo okuba abawanguzi, tuleme kulemererwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Mungu akujalie neema na mimi anijalie neema tukue washindi.
Mukama akusobozese nange ansobozese tubeere bawanguzi.
Ni kwako sasa ndugu kuamua kusoma neno la Mungu ili uelewe.
Kiri gy'oli, kiri gye ndi okusalawo okusoma ekigambo, okutegeera, kubanga bwe tutaategeere,
Juu kama hausome neno la Mungu hautaelewa. Kama haujue kitu kinye Mungu anataka kwako, kuelewa iko vigumu.
bw'otaategeere ekyo Mukama ky'ayagala,
Kama haujue njia zenye mimi napitia ndani yake ni njia za Mungu, kuelewa iko vigumu.
okutegeera kijja kuba kizibu. Bw'oba tomanyi amakubo ga Katonda, okutegeera kigenda kuba kizibu.
Njoo kusema nini?
Kitegeeza nti oleme okutunuulira obuzibu, kkiriza nti Katonda wange ali wamu nange, Katonda wange tayinza kundeka, kubanga Katonda wange tasobola kundeka, ate talekerera bantu.
Usiangalie shida, uamini tu kama Mungu wangu iko pamoja na mie. Mungu wangu hataniachilia. Mungu wangu haniachili yake, haachili yake mutu. Mungu hatuachili yake, lakini sie njo tunatokaka kwa Mungu.
Naye ffe abantu ffe abasalawo okuva eri Katonda, kitegeeza ebizibu byaffe tubigulumiza okusinga Katonda.
Juu ya kuona kama shida zetu zinashinda Mungu. Mungu hashindwake kitu. Mungu anaweza yote.
Katonda asobola buli kimu.
Mungu uko juu ya yote. Neno la Mungu linasema dunia na kujaa kwake mali yake.
Ensi n'okujjula kwayo byonna bibye.
Kinye anataka anakifanya. Unaona eh? Na unaamini eh? Yobu anasema nini? Sasa nimeona Mungu. Nimeona. Jua ni anaelewa sasa kama huyu Mungu hafanyaki kitu kibaya.
Wano Yobu ng'agamba nti kati ntegedde Katonda.
Amen.
Amiina.
Kama sie tu kunaona kama Mungu anafanyaka mabaya, ni sababu hatuyaelewa wema wa Mungu, hatuelewa ile neema ya Mungu, hatuelewa zawadi za Mungu.
Bw'olaba nti Katonda takola kibi, oba n'ogamba Katonda akola ensobi, kiba kitegeeza tonnabategeera Katonda y'ani, tonnabategeera ebyo Mukama by'akola.
Zawadi ya Mungu kwetu anatutakia mema tu.
Ekirabo kya Katonda akola obulungi bwokka.
Mungu hataki mtu mabaya. Neno la Mungu linasema anatumba juu mpango wa heri, hapana mpango wa ole. Lakini sie peke tunajitosaka kuheri, tunajipeleka kuole.
Kitegeeza nti
Juu ya nini?
twejja mu bulungi ne twetwala mu kunakuwala olw'obutategeera.
Kutokuelewa Mungu. Amen. Nadhani unaelewa leo Mungu eh?
Oba ontegedde leero,
Amen. Ushaelewa eh?
leero tukitegedde.
Jaribu haita kusumbuaka tena eh?
Ebikemo tebigenda kuddamu kusumbuwa.
Amen. Nadhani jaribu haita kusumbuaka tena. Kama jaribu haita kusumbuaka tena, ambia Bwana hivi:
Gamba Mukama bw'oti,
Bwana unifunze kukuelewa.
Mukama njigirize okukutegeera.
Simama kwanza. Neno la Mungu
Ekigambo kya Mukama kitugamba nti
iko natuambia kwamba Mungu wetu ni mwaminifu.
Mukama Katonda waffe mwesimbu,
Na kama tunaamini kama Mungu wetu ni mwaminifu na ndani yake hakutoka kitu kibaya, itakuwa kitu kizuri sana.
ate bw'abeera omwesimbu tasobola kukkiriza kintu kibi kututuukako.
Amen.
Amiina.
Lakini kujua kama mie niko mwanadamu, ndani yangu saa yote kunaweza toka kitu kibaya.
Naye okutegeera nti nze ndi muntu, buli ssaawa wasobola okubeerawo ekikyamu, wasobola okubeerawo ekitasanyusa Mukama.
Ndani saa yote kunaweza kutokea kitu kinye hakimpendezi Mungu. Lakini naamini kama kile kitafika, Mungu hata acha kifanye nini?
Naye nzikiriza we kituukawo, Mukama tasobola kukkiriza kituukewo kintuukeko.
Kinifikie kwa kuniharibu. Amen.
Amiina.
Ndio maana kila mara watumishi hawakosei kuhusia kitu kusema tuombe roho ya Mungu akuwe mwenye kutuelekeza na kutuonesha njia ya Mungu.
Kyova olaba abaweereza buli ssaawa bagamba omwoyo wa Mukama abeere ng'atuluŋŋamya.
Juu ya nini roho kukuelekeza?
Lwaki omwoyo wa Mukama atuluŋŋamya?
Weye peke weye kama mie hawezi kujiwezea kitu.
Gwe mwennyini nnyini, nze mwennyini, tolina ky'osobola kwekolera, naye gwe wamu ne Katonda, gwe wamu ne Katonda ogenda kubaako ne ky'osobola okukola.
Lakini weye pamoja na Mungu utaweza kitu. Ukitia Mungu mbele, Mungu atafanya kufasi yako. Ukifanya kitu juu ya Mungu, Mungu atakufanyia zaidi ya kile kinyo ulifanya.
Bw'obaako ne ky'okola,
Juu unakifanya juu yake Mungu.
Mukama ajja kuyamba.
Amen.
Amiina, amiina.
Amen. Lakini pamoja na ile yote, vyote yetu tushapitia, majaribu yetu tunapitia, na vyote vyenye Mungu anaruhusu tupitie, juu Pate kufunzwa ndani yake.
Naye wamu n'ebyo byonna, okusoomoozebwa na buli kimu, n'ebyo Mukama by'asazeewo bituukewo, Tusobole okuyigirizibwa oba okufuna essomo, okufuna essomo tubireete mu maaso ga Katonda, tubimuleetere.
Vile vitu tuvilete kwa Mungu, tumuletee yeye. Ndio maana saa hii uangalie roho yako, na mimi kunaangalia roho yangu, kisha utaambia Mungu hivi, nisaidie nisiweze kuangalia uchungu au shida kukushinda weye, sababu uko juu ya shida, uko juu ya masumbuko, uko juu ya kushindwa, uko juu ya kila kitu kile kinanishinda.
Kyova olaba essaawa zino tunula mu mutima gwo, nange nga ntunula mutima gwange. Oluvannyuma ogenda gamba Mukama bw'oti, onyambe Mukama, nneme okugulumiza ebizibu bye nnina okusinga ggwe, kubanga ggwe oli waggulu waabyo, oli waggulu w'okulemererwa, oli waggulu w'okusoomozebwa, oli waggulu w'emitawaana.
Uelewe kama Mungu hawezi kukuacha malgre shida, malgre ugumu, Mungu kuna weye tu.
Tukitegeere nti newankubadde ebikuzibu, naye Mukama oli wamu naffe.
Ile njo tunaita imani.
Ekyo kye tuyita okukkiriza.
Amen, eh? Amen.
Amiina.
Ndani ya Yohane 1 ukianza kwa verse yake ya 4 pale mpaka ya 5, Mungu wetu iko roho ile, na ule Mungu wetu ni nuru, na ile nuru ikaingia ndani yako, ile nuru itaanza kuangazia watu, na sasa itaangazia watu, utaona wewe unakuwa chombo cha Mungu.
Mu Yokaana 1 otandika ku vasi y'okuna paka 5. Yokaana 1:4 paka 5. Mukama Katonda kitangaala okuyingira n'okutuba nti atumulisiza gye tugenda, okututerawo ekitangaala n'obwerufu.
Hauko tu kusema mhubiri, hata weye kama unatia tu Mungu ndani yako, ile nuru inapata nafasi, inaangazia, utaona ile nuru itafanya kitu ndani ya maisha yako.
Ate gwe mwennyini ne wonaateekawo Katonda mu ggwe, ekitangaala ekyo kijja kufuna ekifo okutegeera kikole omulimu mu bulamu bwo.
Amen, eh?
Amiina.
Na kitu kabambi nyene hata vile vyote tunashindwa ni juu hatumpende Mungu.
Kintu ekinene kubanga tetwagala Katonda.
Amen, eh?
Amiina.
Juu kisoma ile Yohane ya kwanza 2:10 inasema mwenye kupenda ndugu yake anakaa katika ile nuru, na wala ndani yake hamuna vikwazo.
Okusoma Yokaana oyo agamba oyo ayagala muganda we atuula mu kifo ekyo, naye nga temuliimu kuba nti
Kwa nini tunajitiliaka vikwazo juu ya kuleta machuki?
lwaki tweterawo ebinyiizo?
Kwa nini tunafanya vikwazo juu hatupendi kupenda venye tuko nabo?
Lwaki tuteekayo okunyiiga ebinyiizo nga tetwagala abo be tuli nabo?
Nashukuru Mungu sana kwa watoto wangu. Mmoja aniambia, papa, mimi naona watu yote iko watoto ya Mungu.
Neebaza olw'abaana bange. N'agamba, taata, ndaba abantu bonna
Mimi nasema ndio kwa watoto, lakini usiku nasema watoto ya Mungu. Juu wale watu wenye kunatulumiza wote haiko watoto ya Mungu, bali kwa watu ya Mungu, sababu Mungu aliwaumba kupicha yabo.
ng'abaana ba Katonda, kubanga abantu ba Katonda bantu ba Katonda ddala,
Me bale Mungu anabataka pia.
naye Katonda abatunuulira
Akasema ndio papa, na mimi siamini kisi Mungu anataka bale malgré mazambi zao.
mu ngeri Katonda gy'abalabamu newankubadde ebizibu byabwe.
Mimi nasema voila, kitu kizuri sana. Mungu anapenda benye zambi, lakini anachukia zambi zao.
Mukama ayagala aboonoonyi, naye atayagala bibi byabwe.
Lakini sasa ndani ya zile zambi zao sie tuwapende tu.
Mu bibi byabwe ffe tubaagale.
Banatuumiza tuwapende, banatutukana tuwapende, banatuchamba tuwapende tu, sababu Mungu ana haja ya wale watu.
Batunyiiza, batulumya, naye tubaagale olw'ensonga Katonda ye abeetaaga, yeetaaga abantu abo.
Amen. Sasa saa hii walike damu ya Yesu.
Yita omusaayi gwa Kristo,
Amen. Alika damu ya Yesu itakase akili yako, itakase moyo wako, mawazo yako, nia yako, vinye viko ndani yako vyote, damu ya Yesu vitakase.
omusaayi gwa Yesu tunaaze n'amagezi go gonna, gunaaze omwoyo gwo, ebirowoozo byo, ekiri munda mu ggwe, omusaayi gukinaaze.
Na ukishatakasika, ambie Bwana, damu hii yenye kunanitakasa inifanyie vyote vinye wewe unataka, vinye ikufanyie vyote vinye wewe unataka, hapana vinye Mungu anataka.
Gamba omwoyo wa Mukama, omwoyo wa Mukama atunaaze, gutunaaze byonna bye twagala
Vinye Mungu alikuaidia, hii damu ivifanye.
bikolebwe nga ggwe Mukama bw'oyagala, si nga ffe bwe twagala, kubanga Katonda omusaayi gwo ye ggwe mwennyini, ye ggwe ali mu musaayi.
Sababu hii damu ni mtu. Damu hii ni Yesu Masia. Damu hii ndio kunafanya kazi ndani ya mwanadamu. Ukishaalika ile damu ifanye kila kitu, madeni, magari, manyumba, chochote, ambia damu ya Yesu ipate kukifanya.
Bw'oyita mu musaayi amabanja, gamba omusaayi gwa Yesu gukikole.
Lakini anza kwanza kutakasika juu yeye hatumikie fazi ya zambi. Alika damu ya Yesu.
Koola omusaayi gwa Yesu,
Omba Mungu. Baba, tunaleta watu hawa mikononi mwako. Wewe uliwaleta mbele yako sababu ulikuwa na kusudi nao.
omusaayi gwa Yesu,
Baba, maombi yangu sai Baba, damu yako iliyomwagika Golgotha hapo msalabani, ulisema imekwisha, ulimaliza kila kitu.
naaza, tunaaze Mukama omusaayi ogwayiika Golgoosa,
Lakini sababu hatukuelewa Baba, mabaya iliingia, shida ziliingia, na tuliona shida kama zinatushinda, na ilikuwa mabaya kwetu.
omusaayi gwo
Baba, rehemu watu wako hawa, sababu uliwaleta hapa Baba ili uwatakase kwa neno lako, ili uwape tena ushindi, ili uwapiganie vita, ili waokoe na wapate kuelewa kama wewe Mungu wetu hauwe mwanadamu, lakini kifo unatoka kwa adui, haitoke kwako Baba.
mu linnya lya Yesu, naaza,
Ulimuumba juu mpango wa heri. Hata hii heri sasa ionekane ndani ya maisha yake, hata hii heri sasa ifanye kazi ndani ya watoto wako, kila mmoja aliyefika mahali hapa Baba, damu hii mutakase, damu hii takase akili yake, masemi yake katikati ya wana wako Baba.
naaza Yesu, mu linnya lya Yesu, naaza Mukama, mu linnya lya Yesu, tunaaze,
Kuna kuja watu wengine hawakujielewa, lakini wanakuja tu na Nao ni watu wako Baba, sababu walifika tu Baba, nao wakumbuke.
naaza, naaza Mukama, Yes. Naaza, naaza,
Wengine ni wanazofika katika maombi. Mungu ulisema wadhaifu watakuwa katikati yetu, lakini wenye nguvu wachukulie wadhaifu.
naaza Mukama.
Damu yako Yesu itakase wadhaifu wote, iwatakase wenye kupinga, iwatakase wale wenye kukataa, iwatakase wenye kukataa kutii mashauri, itakase wale wenye kushindwa kuendelea katika neno lako, itakase mioyo yao ili ipate kukurudi, na wewe Mungu ufanye kazi yako ndani ya maisha yao.
Naaza mu linnya lya Yesu. Naaza Yesu.
Acha neno lako ili Baba lipate nafasi na maisha yao Baba, na hili neno lishapata nafasi, Mungu anaalika sasa hii damu ipate kuwalipia mafaktiri, ipate kuwasafirisha, ipate kuwaponya, ipate kugusa magonjwa mazito iliyoshindikana na maisha yao, ipate kugusa mioyo yao ile inayochoka ipate uzima.
Naaza Yesu. Naaza Mukama. Amagezi gaffe. Naaza Yesu. Naaza Yesu. Naaza, naaza, naaza. Linnya lya Yesu.
Wengi wanakufa kiroho, wapokee tena uzima kupitia hii damu.
Mu linnya lya Yesu.
Damu yako Yesu ni wewe mwenyewe, ushuke sasa ndani ya mkutano huu Baba, uwafanyishe uzima, uwafanyishe uhai, uwafanyishe salama na mioyo yao itulie. Kila mtu atakapopata mahali hapa Baba, afike nyumbani kwake, aone mkono wako na uwezo wake, aonekane ndani ya maisha yake. Uliokinena juu ya watu wako Baba, kila mtu ana ahadi yake Mungu, uitimize kwa tendo, na watu wakuone, washuhudie matendo yako makubwa.
Naaza Mukama ebirowoozo, buli omu alina byetaaga bituukirire mu linnya lya Yesu.
Mwenyewe uzirishe Mungu ndani ya maisha yao, na waonekanie Papa.
Bajulire obulamu bwabwe, obalabikire Mukama, omukono gwo gw'amaanyi gukulembere amakubo gaffe, emirimu gyaffe
Acha mkono wako wa nguvu uongoze katika njia zao, kazi zao za mikono zifanikiwe, mambo wanaofanya ifanikiwe, ndio wanaozipitia Baba uzisafishe, wapite salama, waende salama, warudi salama.
okulaakulana, onaaze
Kila anayekuwa na projet, ile project kuifanikishe, mambo anayoyatarajia kuyafikia waifikie kwa urahisi.
batambule mirembe. Alina pulojekiti enaazibwe, omusaayi gwo gukulaakulane, guteekewo obwangu.
Ondoa magumu na mashida. Damu yako Papa itembee nao, iongoze mahali pote, kwa kuwafunika na kuwalinda, kuepushia kila mabaya.
Okuyita Yesu, yingira Mukama okunaaza mu linnya lya Yesu.
Acha mkono wako wa nguvu uongoze kwa kila tendo njema.
Omukono gwo ogw'amaanyi, omukono gwo gufuge mu linnya lya Yesu.
Mabaya yasitajwe tena katikati yao, maovu isionekane tena katikati yao, lakini mwenyewe uwezeshe Baba kusimama imara ndani ya neno lako na kulitii, sababu neno lako nasema ndani ya Kumbukumbu la Torati 1:10 ya kwamba yule atakayetembea na kutii neno lako na kutembea sana mapenzi yako ni yule atakayeona mkono wako, atabarikiwa kutoka kurudi na kuingia nyumbani na shambani, na vyote tarajia atavifanya vitafanyika kwa uwezo wako Baba.
Ogamba nti buli anaatambula n'okugondera y'oyo anaalaba omukono gwo ate aweebwe omukisa. Weebale Yesu
Hata neema yako hii Baba uliotangazia juu ya mwaka huu ikamilike ndani ya maisha yao.
olw'ekisa kyo kiwalangirira kituukirire mu olw'ekisa kyo kitulabe, kisa kyo Yesu
Hata neema yako hii Baba ionekane uchana kama usiku. Hata neema yako hii Baba ifanye kazi ndani ya watu wako Baba. Naombea tu ya vyombo vyako Baba, uwatie nguvu.
otulabikire, otuzzeemu amaanyi, otuzzeemu amaanyi Mukama, otukwateko enteekateeka embi tuzisuula mu linnya lya Yesu.
Angusha mipango yote mibaya inapangwa juu ya vyombo vyako. Angusha mipango yote mibaya inaandaliwa juu ya vyombo vyako. Pale wanapoita majina zao kuwafumu, kuwa marabu na ulimwengu wa giza, moto ushuke toka mbingu kuramba kila mikoshi na balaa wanaosukumia vyombo vyako, kila madhaifu wanaosukumia vyombo vyako, moto iteketeze mipango mibaya wanatamka juu ya watoto wako, malaana, masatizo, mambo wanasukumia vyombo kutumia watoto wao ili wapate kutatizwa.
Buli bagenda mu basamize, mu balogo, tubisaanyaawo, tubyonoona mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu. Ebikolimo tubisuula mu linnya lya Yesu.
Mungu, kinakemea pepo zote wanaosukuma kwa masemi mabaya laana katika jina la Yesu.
Yingira Mukama, turebukinga ebyo bizimu, misambwa, emyoyo emibi, omukono gwo gubeere ku baweereza.
Acha mkono wako Baba ukuwe juu ya vyombo vyako, kuwaponya kimuujiza, kuwalinda na kila ubaya, kuwategemeza katika neno lako, na wasimame imara Baba.
Mukama, beere kitangaala, kitwakire kitangaala mu byombo byabwe mu linnya lya Yesu.
Nuru yako yangaze ndani ya vyombo vyako, nuru yako ifanye kazi ndani ya nyumba zao, ndani ya wana wao, mahali pote wana wako wanapokuita kwa roho na kweli. Baba, jitukuze na ufanye maneno yako ikae mwili ndani ya maisha yao, katika jina la Yesu Nazareti.
Omwoyo weegulumize Mukama, otulabikire.
Shangilia, shangilia.